Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa awjaba alaina ta'alluma shara'i alislam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii, naomba nisamehewe kidogo kwa sababu sauti yangu haijakaa vizuri leo. Kwa hiyo nitajitahidi. Mwaka jana nilikwepa sikufika, lakini mwaka huu pia vijana wakanifuata kwamba tunalo jambo letu, nikasema alhamdulillah, nitahudhuria hivyo hivyo, japo sauti yangu haijakaa uzuri, kwa hakika nitafika. Nimshukuru sana mwalimu ambaye kanipa nafasi hii, ni Ibnu Sheikh, Sheikh ambaye tulimwamini sana na alihama katika ardhi hii kwenda katika ulimwengu mwingine, shekhe wetu Sheikh Hassan Ngao. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhala waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa nakihi min alkhataya. Ndugu zangu, nimepewa nafasi niseme, lakini walimu wapo, wakina Mwalimu Kasim na walimu wengine wapo, kina Mwalimu Hussein wapo, wanaweza kuja kulisema kwa uzuri, kwa sababu si sauti yangu. Sauti yangu mimi ni msomaji wa Qur'ani kipindi hicho, lakini pia ni mwimba kaswida. Nimejitahidi kula tangawizi, lakini bado haijakaa sawa sawa. Sallu ala nabi. Hivyo mtanivumilia. Innal khamra wal maisara wal ansabu, watu wanaha wanafahamu inna huwa inafanya kazi gani. Inna harfu tawkid wa nasbi tansib al-isma tarfa al-akhbar, si ndio? Innal khamra, hakika ya pombe ambayo tayari inaonekana mwalimu amezungumza, kuna watu wanalivamia katika vitu ambavyo amekuja navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kulikemea jambo hili na kulikataza. Jambo hili lina madhara makubwa. Ikiwa twasoma maulidi, lakini bado kuna vijana wa Kiislamu ambao wanaingia katika jambo hili la pombe, wallahi ni mtihani mkubwa sana. Tutakuwa bado hatujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alokuleteni mtume yachukueni, yafanyieni kazi, na alokukatazeni mtume yawacheni, ili mpate rehema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii peke yake ni mstari mmoja, yatutoshe aya hii kwamba yale alokuja nayo mtume tuyachukue, tuyafanyie kazi. Angalia, mtume ameelekeza hata namna ya kukata kucha tu, kukata kucha mtume ameelekeza. Mtume ameelekeza namna hata kunyoa nywele zako. Je, wewe unamfuata mtume namna ya kunyoa? Unamfuata mtume namna ya kuzungumza? Alkalmatu tayyibatun sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Je, huyo mtume ambaye twafanya maulidi kila wakati, sisi wasoma maulidi tumebadilika kiasi gani katika jambo hili la kusoma maulidi? Kwa sababu wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia jambo la pombe na aya hii ndo nasikh, kuna aya ambazo ni mansukhu zimefutwa, aya hii ni nasikh, na hii ndo imeharamisha pombe moja kwa moja. Innal khamra wal maisira wal ansabu wal azlamu rijsu min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ni kwamba ndugu zangu, katika hili Mtume ametufundisha kwa uzuri, akaeleza madhara makubwa ya pombe ni pamoja na kuharibika kwa mali, uchumi wako utapotea kupitia kunywa pombe. Sasa sisi tunaosoma maulidi, kwa hakika jambo hili tulipige vita, kama alivyosema mwalimu. Ilitokea siku moja kweli na sisi tuanzika pale Kilimo Kwanza, kaja jilevi lichafu lichafu, limechafuka kwelikweli, ni nguo hajaoga, lakini akawa anatufanyia fujo, anakaa juu ya lile rundo lile la mchanga.
Alafu watu wanamvuta taratibu wasije kumuumiza. Sasa utaratibu wa namna hii lazima tuwe makini. Mtume alikuwa makini, alikuwa ni mstaarabu. Angalia pale alipoingia yule bedui Arabiyun, yule Mwarabu wa shamba alipoingia msikitini akikojoa, aliondoshwa kwa ustaarabu, aliondoshwa. Aliambiwa maswahaba walipotaka kumvamia na kumuondosha kwa nguvu na mateke na mingumi, Mtume akawaambia muacheni amalize mkojo wake. Akaamrisha swahaba moja achukue ndoo na kisha ateke maji na kisha kumwagia sehemu ambayo ilikuwa tayari kashakojoa yule bedui. Haionyeshi kama alikuwa amelewa, alikuwa tu haelewi, alikuwa hajui kwamba pale ni mahala patakatifu msikitini, lakini Mtume alimuondosha kwa ustaarabu. Hivyo tutumieni hekima sana namna ya kuzungumza na hao mabwana ambao wanatuletea fujo katika maulidi zetu. Ndugu zangu katika imani, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Wallahi, kuletwa mtume ni neema kwetu sisi. Mungu katuletea neema kubwa kwa kuletewa mtume. Sasa huyu mtume lazima tumuige kwamba yeye amekuja kutufundisha nini, yeye ametuletea nini, na mtume ametukataza nini. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika Banu Israil, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kuna mahala amefika wala takul lahuma uffin. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia wazazi waheshimiwe, waheshimiwe wazazi wawili au moja. Mtume akaja akasema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sukhtu Allah fi sukhti alwalidain, radhi za Mungu ziko katika radhi za Mungu ziko kwa wazazi. Wazazi wakikuridhia wazazi, alhamdulillah, na Mungu anakuridhia. Wazazi wakikasirika juu yako, basi na Mungu anakasirika juu yako. Mungu anasimama upande wa wazazi. Wawasaina linsana biwalidayhi husna, Mungu amehusia kwamba wazazi wawili watendewe wema. Mtume kadiri aya zilivyokuja, mtume alikuwa na fasiri. Ndugu zangu, tunapodai tunampenda mtume, tunapodai tunampenda mtume, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, sema we Muhammad, ikiwa kweli mnampenda Mungu, ikiwa mwampenda Mungu, haya nifuateni mimi mtume. Mtume anasema ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mungu, nifuateni mimi mtume. Tumfuate katika lipi? Mtume amefundisha mambo mengi sana. Ikiwa twasoma maulidi lakini bado hatutaki kumfuata mtume sawa sawa katika zile akhlaki zake, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika mtume yuko juu ya tabia nzuri zote, mtume yuko juu yake. Lazima tumuige mtume na tumfuate mtume katika yale ambayo yeye katufundisha, ili tuweze kupata salama na nusura kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tutasoma maulidi na huku bado kesho unavaa kile kijisuruali chako kilichobana, alafu kinateremka, mkono kazi yake ni kupandisha kila wakati. Liachie hilo lisuruali lidondoke. La nini kila wakati unalivuta unalipandisha? Na kuna wakati imefika pahala, juzi nilikuwa tunafanya shura moja, wamekithiri wanawake hao, sijui wametoka nchi gani, sijui wametokea Dar es Salaam, wamekuja wameuvamia mji wetu. Leo wanawake hawataki kuvaa nguo. 2026 na 30 watatupa nguo kabisa wanawake. Sallu ala nabi. Leo mwanamke anavaa kijiguo kiko hapa, mapaja yanaonekana, wala hana wasiwasi. Wakati mimi kutoka na bukuta nikapita wanangu kwenda uwani ni jambo lisilowezekana. Mimi naona haya ni moja katika dalili za kiyama kwamba wanawake watakapokosea, watakapoonekana haya na aibu hakuna, ni moja ya dalili ya kiyama. Zimebakia dalili kubwa tu, wakina Masihi Dajjali wa halumajar. Ndugu zangu, Mtume ametufundisha, mtume kwetu ni neema. Angalia maswahaba waliomuelewa mtume pamoja na Jaafar ibn Abi Talib katika moja ya vita vya Mu'ta. Mu'ta qaryatun min qura Sham. Jaafar ibn Abi Talib Kiongozi Zaid ibn Harith alipouawa, mara nyingi watu hawataki mawaidha, vijana ndo wanaondoka au wanakwenda kupata pilao. Wala mimi sifikiri pilao. Mimi nilipokula nyumbani nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka thawabu kutokana na jambo hili tunalolifanya. Sallu ala nabii. Jafar ibn Abi Talib, mmoja katika vita vya Mu'ta, ambaye kiongozi alikuwa raisul jeshi ni Zaid ibn Harith, alipouawa Jafar ya kukimbia kwamba kiongozi wetu kauawa. Vijana au wanaume ambao walimuelewa mtume sawa sawa sawa. Jafar ibn Abi Talib fa akhadha raya, akaichukua bendera. Jafar ibn Abi Talib akaichukua bendera, ndugu yake kashauawa, wala hakukimbia, akaichukua bendera kuliongoza jeshi, na mtume wakati huo yuko katika mji wa Madina. Fakatala hata kutiyat yaminu, akapigana mpaka mkono wake wa kulia ulipokatwa. Fa akhadha raya biyasari, mkono wa kulia umekatwa, wala kuthubutu kukimbia. Alichokifanya ni kukamata bendera na mkono wa kushoto. Alipoikamata bendera kwa mkono wa kushoto, fakutiyat aidha, mkono wake pia wa kushoto ukakatwa, akawa Jafari hana mikono miwili. Allahumma salli wa sallim alayhi. Leo tunafanya mchezo hivi hivi kumwiga mtume, tumeshindwa kumwiga mtume, tumeshindwa hata kuswali rakaa mbili. Inawezekana hapa tulio wengi hatujaswali hata swala ya Isha. Maswahaba hilo walilielewa. Jafar ibn Abi Talib mikono yake miwili imekatika, fahatadhanaha, akaikumbatia bendera ile, hakuthubutu kuiachia, damu zinamwagika, machungu yale anayo, akaikumbatia na pingili au vipisi vya mikono vilivyokuwa vimebakia, akaishikilia, akaikumbatia bendera hata akutile mpaka alipouawa. Ndugu zangu, weka kwa picha hii, angalia wanaume waliokuwa wamemwelewa mtume na kumfuata mtume, hawakuthubutu mkono wa kulia. Wallahi wewe hapa kidole kikivunjwa tu, kikilia kidole kidogo hiki kikavunjika, utasema na Uislamu nimeuacha. Sallu ala nabi. Lakini mwanamume huyu Jafar, angalia Jafar amekaa Afrika hapa Ethiopia muda wa miaka 10, na huyu Jafar ndo aliyemfanya mfalme Najashi akasilimu alipomsomea awwalu suratu Maryam, mwanzo mwa suratu Maryam, na alikaa muda wa miaka 10, baadaye akarudi katika mji wa Madina. Angalia wanaume walivyopambana kuhusiana na dini ya Kiislamu. Leo dini ya Kiislamu imetufikia kwa njia rahisi. Vipi tunashindwa kuushika Uislamu na kumuiga mtume yale aliyoyafanya na yale ambayo aliyoyakataza? Kwa nini tusimsikilize mtume na kumfuata mtume? Jafar ibn Abi Talib amekatwa mikono yake miwili, lakini pia ameuawa. Fa akhadha raya Abdullah ibn Rawaha faqutila aidha. Abdullah ibn Rawaha na yeye akaichukua bendera kuongoza vita, lakini na yeye muda mfupi akauawa. Na aliyechukua bendera na akashinda vita katika vita vya Mu'ta ni Ashaham Albasil Khalid ibn Walidi. Khalid ibn Walidi ndo alipigana na waliporudi katika mji wa Madina, alhamdulillah, fa athna alaihi rasulu ala Khalid, mtume akamsifu sana Khalid kwa uhodari wake na mbinu za kivita. Lakini wakati huo viongozi wenzie Zaid ibn Harith kauawa katika vita vya Mu'ta, Jafar ibn Abi Talib na yeye kauawa na Abdullah ibn Rawaha. Ndugu zangu katika imani, tunasoma maulidi tutapata thawabu kwa sababu hatujakaa kwa ajili ya umbea, lakini hebu tumuigeni mtume, tumuigeni mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Tumuige mtume yale mazuri aliyoyafanya, tumuigeni mtume. Angalia mzee Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya la tamshi fil ardhi marha, mwanangu usitembee katika ardhi hali ya kudundadunda. Wangapi leo vijana wanatembea katika hali hiyo na hawataki na wanadai wao ni Waislamu na wanampenda mtume. Vipi unampenda mtume na hujachukua yale aliyoyafanya mtume? Ndugu zangu, kwa hakika lazima tumuige mtume katika yale mazuri aliyoyafanya ili tufanikiwe hapa duniani, lakini tufanikiwe akhera. Vinginevyo tutadai tunampenda mtume, ikitokea sababu tu ya madhara kwako kidogo kidogo, Wangapi wanaumwa mafua na tayari swalatul fajri mtu anaacha, wakati swala peke yake, hata kama huwezi uswali kwa kukaa, uswali kwa kulala. Wangapi wanafanya hivyo? Wangapi wameacha swala moja kwa moja, lakini anadai anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hakika lazima sasa hili tulichukue, tumpendeni Mtume kwelikweli, tufuateni yale ambayo Mtume amekuja nayo na yale aliyotukataza Mtume tuyaache, ili tupate salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo 2030 mpaka 35, kwa sababu watu hawataki kusoma vizuri, itakuwa ni mtihani na lile lengo la Mayahudi litakuwa limetimia. Tageti yao ni mpaka 2050. Sisi ambao tayari tuliozaliwa miaka fulani, nina umri wa miaka 50, nitakuwa sipo sasa. Vijana waliobakia hawataki kusoma sawa sawa, hawataki kusoma dini sawa sawa. Itakuja tokea mtihani, tukaambiwa, ikiwa mtakuja ambiwa kwamba iwe dini moja, tayari watu watakubali, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa amesoma vizuri. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawasawa wanaojua na wale wasiojua? Ndugu zangu, kitabia tubadilikeni, tumfuateni Mtume. Lakini jambo jingine tusomeni tena, tusomeni kweli. Tulikuwa na Sheikh Hassan Ngao, hayupo leo, wamebaki vijana wake. Tulikuwa na Sheikh Abasi, mwaka huu tumemzika, amebaki kijana wake Bunyamin. Tulikuwa na Sheikh Ahmed Zuberi, alizikwa tangu mwaka juzi. Angalia hadithi ya Mtume anasema kwamba dini itakuja kufa baada ya kuwa wanachuoni watakuwa wanapokuwa wanachukuliwa elimu zao kuchukuliwa, maana yake ni kufa mwanachuoni. Akifa mwanachuoni na elimu imemalizika. Tusipopeleka vijana madrasa wakasoma vizuri, hata akafika tu Mukaddimatul Hadharamia akaijua swala yake vizuri, hata asifika aliyakutu nafisi huko, angalau aishie hata karibu karibu, lakini mabado lifikihia hapa, tukaulizana juzu ya kwanza tu, hiyo Safina, hiyo risala imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusomeni vizuri, lakini tumfuateni Mtume katika yale aliyokuja nayo, tumfuate Mtume sawa sawa. Mtume alifundisha nini? Uliza, je, Mtume alikuwa ananyoa vipi? Mtume ameelekeza mpaka nywele za kwapani ufanye nini? Sheikh hazichukuliwi wembe, hizi zinanyonyolewa tu, zinachukuliwa tu hizi. Mtume ndo ameelekeza. Sasa mbona hatumfuati Mtume? Na hata hizo kucha hizo ukikata lini na ufanye nini ukishazikata? Ndugu zangu katika imani, walimu wako wengi na watakuja sema, lakini pia kwa kuchunga wakati, tumfuateni Mtume katika yale ambayo amekuja nayo na amefanya yeye mwenyewe, ili tupate salama duniani na kisha yaumul qiyama, maisha barazakhia. Itakuwa mtihani ikiwa tutadai tunampenda Mtume lakini bado hatutaki kumfuata katika yale aliyoyafanya Mtume. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.